Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Leo nataka niongee nanyi mambo 7 katika katiba yetu ambayo nina hakika mtatiwa nayo nguvu. Lakini kabla sijafanya hivyo, nataka kufafanua kile Nabii Isaya aliwahi kusema juu ya nchi ya Galilaya. Katika nchi hiyo ilidharauliwa kwa jinsi historia ilivyotendwa kwao, na tunajua Galilaya inawakilisha mataifa. Kwa hivyo ninaweza kufafanua maneno ya Isaya ili yaseme nasi kama ifuatavyo. Hata hivyo, hakutakuwa na giza tena kwa wale walio katika dhiki, kwa sababu watu wanaotembea gizani wameona mwanga mkubwa. Juu ya wale wanaoishi katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewazukia. Wewe Mungu wetu umeongeza urithi wetu na umeongeza furaha yetu. Kisha sisi hufurahi mbele zako, e Bwana, kama vile tunavyofurahi wakati wa mavuno. Maneno haya ya Isaya yanazungumzia juu ya kuja kwa mapambazuko ya nuru na matumaini katika nchi zenye fadhaa na nchi zenye dhiki. Maneno haya ya Isaya hayana wakati, kwa sababu hali za aina hiyo hujitokeza mara kwa mara katika maeneo mbalimbali kwa sababu nyingi. Akitaja nchi, Isaya alimaanisha hasa kutaja matukio yetu mahususi ya kihistoria ambayo yalijenga mifumo ya kitamaduni na ya kidini na ya kisiasa ambayo ilileta juu ya watu kiza zaidi katika dhiki. Kila kitu, yakiwemo maisha yao ya kidini, yalijengwa dhidi ya matumaini ya maisha bora. Ndiyo maana nimechukua maneno hayo kuzungumza nasi sisi katika ardhi ya Tanzania, katika malezi yetu ya kitamaduni na ya kidini katika Uanglikana. Kwa kunufaika na maneno ya Isaya kwetu, basi vuguvugu la kutoka la Uanglikana nchini Tanzania ni muhimu na haliepukiki, kukaribisha mapambazuko na matumaini ya uhuru kwa siku zijazo ambazo tumezingojea kwa muda mrefu sana. Leo nataka nikupitishe katika vifungu muhimu vya katiba yetu vinavyozungumzia kutoka kwetu kuingia katika mapambazuko ya matumaini na uhuru. Unajua, ikiwa unataka kujua kile ambacho mafarao wanafikiri juu ya waumini wao na wakuwafanyia waumini wao, usipoteze muda wako kusikiliza mahubiri yao. Badala yake, soma kwa makini katiba na kanuni zao. Ikiwa katiba ya mafarao hao inasema kwamba huna sauti katika mambo ya kanisa lako, kwa nini basi upoteze muda wako kuwa katika hilo kanisa? Ikiwa katiba ya mafarao inasema huna sauti katika masuala ya sadaka yako, kwa nini basi uendelee kutoa sadaka kwa hilo kanisa? Ikiwa katiba ya mafarao hao inasema kwamba huna haki kabisa ya kumiliki unachokijenga, kwa nini basi utoe jasho na utoe hazina yako kujenga huo mradi? Ikiwa katiba ya mafarao hao inasema kura yako unaoipiga katika uchaguzi haina maana wala haisikilizwi, basi kwa nini utoe fedha zako kufadhili na kushiriki uchaguzi huo? Unaona, unaweza ukajua mengi sana ya kanisa unalolihudhuria kwa kuangalia na kuichambua katiba ya kanisa hilo. Katiba yoyote ya kanisa lolote basi ni taarifa ya kithiolojia ya kanisa hilo. Hili ni somo muhimu sana leo nataka kuzungumza na ninyi. Kuweka bayana katiba yetu inasema nini kuhusu wewe kuwa mshiriki na muumini wa jimbo la Episcopal Anglican la Tanzania. Na ninakuhakikishia ukisikiliza vipengele hivi 7 leo vya katiba yetu utatiwa moyo zaidi na kuthamini jinsi ninavyochukua uchungu mkubwa kukuamini na kukuheshimu. Kinyume kabisa na katiba iliyotufanya wajinga kwa muda mrefu sana kwa kukiamini kitu ambacho hakipo. Ninachotaka kukuambia leo ni kile tunachokuamini, jinsi tunavyokuheshimu na jinsi tunavyokuthamini sana na jinsi tutakavyothamini michango yako katika maisha yetu ya pamoja. Kwa hiyo leo nataka kupanga ramani ya barabara ya uhuru wetu kwa kuzungumzia katiba yetu. Sasa jambo la kwanza ni juu ya dhamana zetu za kikatiba juu ya uhuru katika ushirikiano na haki za kumiliki mali. Narudia hapa tena, ni haki za kumiliki mali. Hekima juu ya umiliki na wajibu umewekwa kwa walei katika parokia, kwa sababu parokiani ndipo tunapoamini vilipo vipaji, maono na uwakili wa waumini wetu. Askofu yupo tu kuwezesha na kuwalinda walei bila kuwanyanyasa imani yao katika ofisi ya uaskofu. Hii ndiyo sababu maono yetu ya pamoja na matumaini na majukumu kati ya parokia na dayosisi ni aina ya ujumuishaji wa uaminifu kati ya parokia na dayosisi kama jukumu kuu katika jukumu la uaskofu, yaani kuwashawishi wengine na kutoa njia za utimilifu na utakatifu. Katika kuhakikisha jukumu kama hilo linatekelezwa na kufanikishwa, vyama vyetu vya waumini vitakavyoundwa katika maparokia vitakabidhiwa uhuru kamili wa kupambanua na kuunda mashirika yao na kuwekezaji wao katika kutangaza wema wa Mungu kwa matendo ya uwekezaji wa Injili katika haki ya kijamii, na pia na usawa kwa waliotengwa kama mwelekezo wazi wa kuishi maisha ya utimilifu na miunganisho. Hivyo kila parokia na vikundi na jumuiya vya kidini vinawekwa katika uadilifu wa kikatiba wa uhuru wa kiutendaji na haki za kumiliki mali zao na kushirikiana na wafadhili wao wa ndani na wa kimataifa, lakini kwa kushirikiana na jimbo lao. Hii ina maana kwamba parokia zetu zina haki ya kutumia hazina na jasho lao kuwekeza katika miradi ambayo ni muhimu kwao bila kuingiliwa na diocese wala kuingiliwa na askofu. Kila mradi wa kijamii na kiuchumi unapaswa kuwa na vipengele vya kuunda kazi kwa wanachama wake. Miradi hiyo basi itamilikiwa moja kwa moja aidha na parokia au vyama hivyo walivyovianzishia wao wenyewe katika kanisa kwa matumizi yao na manufaa ya parokia zao na jumuiya zao ambazo wamezianzisha. Hakuna tena jasho na hazina za waumini wa parokia hiyo kunyonywa na kutumiwa vibaya na ofisi ya dayosisi. Katika haya yote, jukumu la askofu ni kutafuta na kupata wafadhili wa ndani na wa kimataifa kwa ajili ya uwekezaji huo na kisha kutoa leseni sahihi za kitaaluma kwao kufanya kazi za kujitegemea na za taaluma. Kwa hiyo katika jimbo la Episcopal Anglican Tanzania tunakuwa watu bora zaidi mbele ya wengine na katika kujikubali sisi wenyewe na kwa kila mmoja wetu na kukutana na upendo wa Mungu na kuponya majeraha ya dhambi katika ubinadamu wetu na katika kuunganishwa na wadau mbalimbali wa maendeleo, kuhakikishiwa haki ya umiliki na kufahamishwa na kurekebishwa na kutayarishwa ili kutembea kwa madhumuni ya hatima yetu binafsi na jamii zetu zinazotuzunguka. Ushiriki huu huwezesha na kuwawezesha watu binafsi katika jumuiya kushiriki katika utambuzi wa mapenzi ya Mungu katika Kristo na kuelekeza huduma zao kwa wengine kwa uhuru kabisa. Jambo la pili ni juu ya hesabu za Mungu. Tumeweka uhakikisho huu bayana kwenye katiba yetu ili kuhakikisha hakuna anayenyonywa Lakini wote wanawezeshwa kuwa bora katika kile ambacho Mungu amewaitia wawe ndani ya Kristo. Kwa hivyo, kujitegemea kwetu ni tegemezi kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia ambayo inasadikika na inaheshimika. Kwa maana hii, diocese inachukua 10% tu ya mapato ya parokia na mradi wowote, kwa sababu tunaamini kabisa hisabati ya Mungu katika zaka ni 10% na si zaidi. Unaweza kuona tunaiachia mikononi mwa parokia na vyama vyetu vya kanisa 90% ya kuwanufaisha katika maisha yao na maono yao. Na hii 10% si katika kila pato, kwa maana kuna mapato mengine katiba yetu imeweka bayana kuwa hayatakiwi kukatwa 10% kwenda diocese. Hii ina maana mapato hayo 100% inabaki katika parokia, 100%. Tunatoa zaka hii ya kibibilia kwa sababu hatuamini diocese ambayo inanyonya jasho na hazina ya washiriki wake. Katika hali hiyo, askofu ana changamoto sana ya kutafuta njia ya kuwekeza katika vitega uchumi vya diocese yake ambayo vitakizi mahitaji ya diocese na wakati huo huo vitatoa nafasi ya kuwarudishia waumini wake sehemu ya mapato yake kwa ajili ya maono yao ya pamoja ya Kristo na kutunza wajibu wake kwa watumishi wake bila kuwa mzigo kwa waumini wake. Kwetu askofu anawajibika kuwatunza waumini wake na sio vinginevyo. Utoaji kama huu ni wa kujenga na kurejesha utu wetu uliopotea kama Waanglikana, kwa kurudisha uhusiano wa maana wa ndani na wa kimataifa ambao huwekeza katika jamii na kujenga viongozi wa vizazi vijavyo ambao wameandaliwa vyema na kitaaluma na kuelimika kama maisha katika Kristo yanayoigwa. Hivyo tunaandaa viongozi wa baadaye wanaokuwa na hofu ya Mungu na sio kuwa vibaraka wa askofu. Yote haya yanalenga kuimarisha kwamba tunaamini kweli kwamba dawa ya huzuni na dhiki ni upendo unaokuja pamoja na haki ya jamii na ushirika miongoni mwetu na wa kimataifa ambao yanatiwa moyo na kuimarishwa ili kusaidiana. Katika hayo, utambulisho wetu katika Anglo-Catholicity unatengenezwa na kutegemezwa na kusudi letu linahusishwa. Jambo la tatu ni juu ya baraza la parokia. Nguvu takatifu ya jimbo letu ni baraza la walei parokiani, yani vestry, ambalo limejengwa kwa uhuru kabisa na mipangilio ya wazi kabisa ya majukumu ya uongozi wa walei. Sasa paroko hayuko juu ya vestry. Katiba yetu iko wazi kuwa mamlaka ya vestry, yani baraza la parokia, ni sawa sawa na mamlaka ya paroko, sawa sawa, lakini yanajitenga na paroko. Tunaamini na kuishi katiba yetu kwamba mamlaka ya uaskofu yamekabidhiwa katika jukumu la baraza la parokia ili kufanikisha majukumu ya pamoja katika huduma ya Kristo. Katiba inasema wazi kwamba vestry ama baraza la parish na siyo diocese ndiyo inayoajiri paroko. Kwa kufanya hivyo, vestry ama baraza la parish imekabidhiwa mchakato wa utambuzi wa askofu katika mchakato wa kumwajiri paroko ama mchungaji wa kanisa. Askofu hamtumi mchungaji.
Katika parokia. Yani hamtumi kule kusema wewe nenda kawe mchungaji wa parokia fulani, lakini askofu anathibitisha au anaweza kukataa utambuzi na wito wa vestry wa kumwita paroko ama kumwita mchungaji. Wakati kila kitu kiko wazi ama kiko sawa katika mchakato huu wa kumtambua na kumwita mchungaji, askofu lazima amfanyie mchungaji huyo ibada yenye heshima maalum ya kumweka ofisini pale parokiani kwa heshima kabisa ya kusherekea huduma mpya ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchungaji huyo yuko hapo parokiani kudumu na kuwajibika kwa vestry na sio kwa matakwa binafsi ya askofu. Hii pia ina maana kwamba si askofu wala vestry ama baraza la parish anaweza kuhamasisha na kusisitiza ama kusitisha huduma ya paroko ama ya mchungaji bila mchakato unaostahili wa kikatiba. Na kama watafanya hivyo, basi watapaswa kuzingatia kulipa fidia kwa mujibu wa mkataba uliosainiwa wa huduma ya pande zote mbili, yani baina ya mchungaji na baraza la parish. Kwa hili pande zote zinalindwa, pande zote zinalindwa kwa kuheshimiana na sio kwa kumwogopa askofu. Hili ni jambo muhimu sana. Pia tunafanya hivi ili kuleta utulivu katika maisha ya parokia na maisha ya mchungaji katika parokia yake, kwa maana maisha hayo ni kama ndoa ambayo huchukua muda kukomaa katika upendo na matazamio ya pande zote mbili yaliyo wazi na ya heshima. Miongoni mwa majukumu hayo ni masuala ambayo wafanyakazi wanalipwa kwa haki na wanalindwa kwa viwango vya kitaifa vya mafao ya kustaafu, kwa sababu hiyo pia ni imani inayotembea katika jamii yenye haki. Jambo letu la tatu leo, tumekataa kabisa matumizi mabaya ya madaraka ya uaskofu dhidi ya makasisi. Tumekataa kabisa uonevu wa askofu kwa kasisi ama kwa mchungaji. Kwa hivyo mchungaji anawajibika kwa baraza la parokia, kwani parokia na baraza lake ndiyo bodi ya kuajiri mchungaji. Sasa jambo la nne ni juu ya sera ya kanisa salama. Sera hii ni ya kwanza kabisa kuwekwa katika katiba ya kanisa lolote nchini Tanzania. Sera ya kanisa salama. Katika jimbo letu hakuna mtu anayeweza kuwekwa katika nafasi yoyote ya uongozi bila kuchunguzwa na kuweka sahihi sera iliyo wazi kabisa kwamba atafuata sera yetu ya kanisa salama. Siri ya sera hii ni nguvu ya hamu ya jamii kuishi salama katika mahusiano na Mungu na kila mmoja wetu. Na tunafanya hivyo tukiwa na ufafanuzi wa wazi wa vikwazo, maumivu, mateso na machukizo ambayo ni sifa zisizopingika za safari ya mwanadamu yoyote ambayo hakuna anayeweza kutodhurika nayo. Mapambano na mwili ni ya kweli kabisa na mara nyingi hushindana daima na watu wengine. Yapo. Kwa kuzingatia hilo, sera hii kimsingi ni kuishi katika mazoezi ya jamii ndani ya kanuni za kibibilia za msamaha, kanuni za toba, kanuni za upatanisho, kwa kumiliki makosa yetu na kusamehe makosa wengine na kurekebisha uhusiano, kuponya kumpokonya silaha adui wa roho zetu na kulemaza uharibifu unaowezekana wa jamii kupitia tamaa za ubinafsi. Kwa hiyo hatuogopi makosa, bali tunayamiliki kwa ajili ya ukomavu katika Kristo. Na hii ndiyo furaha ya utambuzi wa jumuiya na uongozi wa pamoja kwamba hakuna anayemiliki maono ya Kristo peke yake, hakuna anayemiliki mchakato wa kufanya maamuzi, hakuna anayemiliki makosa na kushindwa. Badala yake, sisi sote tunamiliki zote, kwa sababu tulikuwa sisi sote katika mchakato huo. Kwa hiyo tunateseka pamoja, tunahuzunika pamoja, tunakuwa pamoja, na vivyo hivyo tunafurahi pamoja katika mafanikio. Hata hivyo, hatufurahi aina yoyote ya unyanyasaji. Jambo letu la tano ni juu ya ujenzi wa makanisa. Waanglikana wenzangu, tumeibiwa na kufanywa kuwa masikini kwa dhuluma ya maisha ambayo walitulazimisha kuishi chini yake kwa muda mrefu sana. Tukiangalia ni kwa kiasi gani jasho letu na hazina yetu imetumika vibaya ama imevujwa na kuchukuliwa bila uwajibikaji wowote, ndipo tutakapojua tumeipoteza kwa muda wa kutosha. Jasho na hazina zetu zimewekwa mikononi mwa maaskofu, kana kwamba maaskofu wanamiliki maisha yetu kwa kuanzisha parokia ambazo ni mashamba yao. Natumaini siku moja utafiti wa kifedha utafanywa kuwafahamisha Waanglikana ni kiasi gani kwa hakika wameibiwa. Na ninasema hivi kwa sababu najua kwa hakika iwapo Waanglikana watapewa nafasi ya kutoa jasho na hazina yao kwa kitu ambacho kitakuwa ni chao, hasa katika umiliki wa mawazo na mali zao, wataibuka na kukabiliana na changamoto hiyo na kuijenga makanisa ya fahari sana. Na ndivyo tutakavyofanya katika kujenga majengo ya makanisa yetu. Kwa 90% zinazobaki mikononi yetu wenyewe, tunaweza tukajenga makanisa yetu bila shaka yoyote. Hatutatoa tena matoleo yetu na hazina yetu na jasho letu bure, lakini tutafanya hivyo kwa madhumuni ya umiliki wa hazina na jasho letu. Na tunaweza kufanya hivyo kwa sababu hazina kubwa ya Episcopal Anglican Province ya Tanzania ni waumini wake wanaotaka kuona wanajenga kanisa ambalo wanalimiliki. Kutoka kwetu chini ya Farao kumefichua dhuluma kubwa sana za mafarao wanaodai kila kitu ni chao, hata kama hawana la kuonyesha kama wanamiliki vitu hivyo. Hata hawajali sheria za haki miliki za mali, kwa sababu wako kilindini sana katika ukandamizaji na wizi katika jina la Kristo. Hapana ndugu zangu, hatutaki tena. Tunakwenda kubadilisha wizi huu. Ndiyo maana haki ya kumiliki mali ni maandishi yetu matakatifu katika katiba yetu. Ndugu zangu wa Anglikana, kanisa mtakalolijenga ndani ya Episcopal Anglican litakuwa ni mali yenu ambayo hakuna jimbo wala hakuna askofu anayeweza kuja kulidai. Na hivyo ndivyo utakavyokuwa na sauti katika maisha ya pamoja na dayosisi yako pamoja na jimbo lako. Ngojeni niwaambie kitu. Sababu ya mafarao kunyang'anya haki hiyo ni kwa sababu walitaka kuhakikisha kwamba wanaondoa sauti yako milele.
Ni jambo la kishetani kabisa kufikiri kuwa unaweza kuwaibia watu pesa zao kwa jina la Mungu huku ukiwanyima sauti zao. Ndivyo walivyotufanyia. Ikiwa haki ya kumiliki mali ingelikuwa katika katiba yao, leo hii ninapozungumza nanyi, asilimia 99.9 ya Waanglikana wote wangekuwa katika jimbo jipya. Lakini nina habari mbaya kwa mafarao kwamba wanahama, Waanglikana wanahama katika hayo majengo na wanakuja katika jimbo jipya kujenga wanachokijua kweli kitakuwa ni chao. Wanakuja kujenga kwa kiburi kitakatifu katika Kristo ili kuonyesha kuwa tunaweza. Nakaribisha kiburi hiki kitakatifu kuonyesha kwamba tunaweza tukajenga makanisa yetu wenyewe yaliyo mazuri zaidi kuliko hayo tuliyonyang'anywa. Hivi karibuni majengo ya ibada ya mafarao wote yatakuwa hayana watu. Hivi karibuni wataingia katika hayo majengo na watakabiliana na mshangao mkubwa watakapoona popo wananing'inia ama wanarukaruka katika madhabahu. Ni kweli kabisa, safari ya kujenga makanisa yetu mapya itachukua muda, lakini itakamilika haraka sana, kwa sababu nimeona jinsi watu wetu walivyo wakarimu katika kutoa, na hasa watakuwa wakarimu zaidi katika kutoa kwa kile kilicho chao. Kwa hiyo niwatakie Waanglikana wote na kuwaambia kwamba msipoteze muda wenu tena kwa jimbo ambalo limewaibia kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu, wakati ni pesa. Natumia wakati huu kwa busara zaidi, kwa mambo ambayo ni muhimu zaidi kwa mawazo na maono yako ya Kristo. Episcopal Anglican Province of Tanzania iko hapa kwa ajili yako kukulinda dhidi ya kuibiwa mara kwa mara. Ngoja nizungumze jambo letu la sita, ni juu ya uongozi wa walei katika kukuza na kustawisha jamii. Kila parokia itaanzisha na kuingizwa katika diocese kama jumuiya ya Episcopo ya Kianglikana kama msukumo wa wazi wa hisani wa huduma za kijamii na miundo mbinu ya kiuchumi kwa wale wanaotaka kukua hadi kuwa katika ubinadamu kamili ndani ya Kristo. Kwa hiyo parokia zetu ni mahusiano kati ya kanisa na serikali katika kumtumikia Kristo kwa watu wote. Hii ndiyo njia ya uhakika ya kuwa na kanisa ambalo ni wakala wa msalaba wa Kristo katika vita vya kijamii dhidi ya kitu chochote kinachoharibu manufaa ya wote kwa watu wote. Uongozi wa kiparokia, kwa hiyo ni lazima wachukue hili kama kigezo chao cha kuzingatia katika kutambua maono na utume wao katika jumuiya zao kama mwelekeo wa kivitendo kwa mkazo wao mkuu katika mchakato wa utambuzi wa nani anafaa kuwa mchungaji wa parokia yao katika maono na utume wao wa kumtumikia Kristo katika watu wote. Katiba yetu inatoa dira na dhamira ya Kanisa la Episkopo la Kianglikana hapa Tanzania katika zana za kisheria za kulinda sio tu mtazamo wa Kristo wa Anglo-Catholicism dhidi ya udhalimu wa mifumo ya kimifumo yote ya ulimwengu unaobadilika sana na mabadiliko ya haraka ya upepo wa utamaduni wa kila aina, lakini pia kutafuta njia ya kuelekeza uwekezaji wa Injili ya kijamii ambayo utavunja mzunguko wa umaskini kwa watu binafsi, familia na jamii zao. Kwa hiyo Tunakabidhi maisha yetu ya kiparokia na vyama vyetu vya walei na jumuiya zetu za kidini kuwa vituo vyetu vya mamlaka ya kuishi na kutambua huduma za kimishonari katika dayosisi zetu na katika jimbo letu. Kwa hiyo tunaleta msukumo wa utaratibu na ushiriki wa washirika wetu na wanavijiji wanaotuzunguka ambao wengi wao wanaunda kanisa letu la Episcopal Anglican. Heshima yetu ya uaskofu basi itakuwa katika jukumu lake la kuandaa miito ya wakfu na walei ambayo inaendana na mahitaji ya parokia kwa ajili ya Anglo-Catholic bora nchini Tanzania. Huu ndio mwelekeo wa pekee wa uaskofu kwa maisha halisi ya watu wa kawaida kuelekea manufaa ya wote, ambao bila ya hayo kuna utengano mkubwa sana na usio na shaka wa ukweli kati ya theolojia ya viongozi na vipaumbele vya walei, na kinyume chake uhai wa Anglo-Catholic unaweza ukaanguka katika masuala ya utamaduni kandamizi katika kanisa. Katika jambo la saba la leo ninalozungumzia linahusu kuheshimu uhuru wa kuongea na uhuru wa kuchagua. Naleta mifano hii ili kuleta uhai kwa haya ninayowashirikisha kuhusu katiba yetu. Ninafanya hivyo ili kuonyesha jinsi Waanglikana walivyochoka na kanisa ambalo haliwashirikishi mapenzi yao na maono yao ya Uanglikana. Miongoni mwa hizo ni wazo la kuhusika katika haki ya uhuru wa sauti katika uchaguzi. Niwakumbushe mara mbili back to back katika uchaguzi zilizopita za waaskofu katika jimbo la Mpwapwa, maaskofu walipuuza kabisa matakwa na sauti za walio wengi. Zaidi ya 90% ya kura zao katika uchaguzi huo kwanza zilikuwa ni zaidi ya parish 100 na kitu, lakini wakazikatakata wakazifanya kuwa 90. Lakini hata hizo 90 hawakakataa kabisa kuzisikiliza. Waanglikana walipotaka kujua ni kwa nini hawakusikilizwa, walichafuliwa majina yao, wakaadibishwa na kufadhaishwa kana kwamba si kitu katika kanisa. Lakini Waanglikana si watumwa na wanajua wamewekwa chini ya mtazamo huo kwa kulazimishwa na kwa muda mrefu. Hii ndiyo sababu sasa wako katika kutoka kuwa huru, kuwa na heshima na kuwa na matumaini. Katika jimbo la Episcopal Anglican la Tanzania, katiba yetu inaamini kwamba uaskofu si zawadi kama peremende ambayo mtu anapewa, ila uaskofu mtu anautamani na kuutafuta kwa sababu imeandikwa kuwa ni msemo wa kweli, mtu akitamani kazi ya uaskofu anatamani kazi njema. Ndivyo Timotheo sura ya kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza jinsi inavyosema. Kwa hiyo katika katiba yetu kuna uhakikisho la uchaguzi wa wazi, wa haki na wa kujaza fomu nafasi hiyo, ambayo mchakato wake unamtaka mtu kuomba kweli kuwa mgombea wa kupigiwa kura kwenye nafasi hiyo. Mchakato pia unawahitaji watahiniwa wa kiti hicho cha uaskofu kupanga muda na kuongea maono yao na jinsi watakavyotekeleza maono yao mbele ya kanisa. Kisha waumini wetu wanapewa muda wa kuhoji wazi wazi nia ya kila mgombea na kubaini ni nani hasa anaendana na maono yao na dayosisi yao. Mikono ya askofu iko nje kabisa katika mchakato huu, kwa sababu hatimaye askofu atakayechaguliwa atakuwa askofu wa watu na sio askofu wa maaskofu.
Watu watakapopiga kura zao, katiba yetu itaheshimu na kufuata matakwa yao. Katika katiba yetu hakuna aibu kutamani kuwa askofu, hakuna aibu katika kuheshimu matamanio ya watu, hakuna aibu katika kuheshimu sauti na mapenzi ya watu. Badala yake tunaona kwamba hii ni baraka kubwa ya kufanya hivyo kama jumuiya ya Kristo. Na ikiwa kweli kuna aibu kufanya hivyo, kwa nini basi kuwaadaa na kuwadanganya Waanglikana kwamba wana sauti ya kufanya hivyo katika mchakato ili hali hawana? Udanganyifu kama huo ndiyo aibu ya kweli kweli. Mwisho, nina furaha sana kuona wakati huu mikononi mwetu, wakati ambao Isaya aliuzungumza katika nchi ya Galilaya na pia akizungumza katika nchi ya Tanzania, wakati ambao unazungumza utimilifu wa harakati za Kutoka, ikirudia sauti zaidi ya parokia 90 ambazo zilidharauliwa na Farao na kuchekwa na vipofu ambao hawakuona wakati wa Mungu, wakati ambao mwandishi wa kitabu cha Kwa Mtini Jifunzeni alijaribu kuonyesha, lakini sauti yake ikawa ni kama mbegu zilizoanguka katika miamba, zilizoanguka njiani na zilizoanguka katika miba. Inashangaza sana jinsi Mungu wa Kutoka amewafanya viziwi na vipofu kiasi cha kujaribu kukikana Kwa Mtini Jifunzeni, kwa kujaribu kuelekeza tofauti kabisa na maandishi ya kitabu hicho. Inanifanya nicheke wakati mwingine, kwa sababu watu hawa wanachekesha sana kwa jinsi walivyojitolea kuhakikisha Waanglikana wanabaki katika mashamba ya udhalimu. Kwa imani yetu juu ya katiba yetu niliyowaeleza leo nasema kwa sauti kuu kwamba mahali pekee Kwa Mtini Jifunzeni iweze kufanya kazi halisi ni kutoka na kuingia jimbo la Episcopal Anglican la Tanzania. Tukumbuke kwamba Kwa Mtini Jifunzeni ni zao la Kutoka 90 ambalo lilimaanisha kuwaonya Waanglikana wa Tanzania juu ya kutokuepukika kwa jimbo jipya. Unawezaje sasa kujaribu kutembea mbali na sauti kama hiyo? Kwa kweli inachekesha. Leo nazungumza na Waanglikana hapo Mpwapwa kwa niaba ya Waanglikana wote Tanzania. Mpwapwa, mahali ambapo mafarao walidhani kuwa wanayo yote mikononi mwao, minyororo itakayotawala dhidi ya uhuru wa Anglikana. Walidhani hivyo. Mahali ambapo kushindwa kwa Uanglikana kutoka mwaka 1961 kunahalalisha 100% kutoka kwetu katika giza hilo dhidi ya kukata tamaa. Kwa hiyo ninazungumza nanyi ili kwamba mwende mbele kwa ujasiri na matumaini na shauku ya kujiunga na kanisa la Episcopal Anglican jimbo la Tanzania. Kwa hiyo karibu na tutumie haki yetu ya kikatiba kuunda vyama vyetu huru vya Kianglikana wa jimbo letu jipya, ambayo tunaweza tukaanzisha, tunaweza tukamiliki mali zetu na miradi yetu ya kiuchumi na kujitegemea na kujitengenezea kazi kwa ajili ya manufaa yetu sisi wenyewe kama jumuiya na kuhudumia jumuiya pana zaidi. Hakuna sababu tena ya kutofaidika na mawazo yetu na talanta zetu na hazina zetu. Hakuna sababu hata kidogo ya kuibiwa tena. Badala yake, njoo jiunge nasi kuwekeza kwa yale ambayo ni muhimu zaidi kwako. Jimbo letu litahakikisha linafungua milango ya fursa kwa waumini wetu wote kumiliki uchumi kwa jina la kanisa, kwa sababu Hiyo ni haki zetu Waanglikana. Mungu awabariki sana mnapotafakari mambo haya saba katika katiba yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.